Leo nataka nikuonyeshe namna gani ambavyo maraisi hawa wa Afrika vile wanavyojiunganisha Freemason. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Nataka leo kabisa ukaone mwenyewe, kwa sababu tukiongea hivi mwingine anaweza akasema hizo ni story tu, lakini leo wewe mwenyewe nataka uone ni jinsi gani marais wa Afrika huwaga wanajiunganisha na chama cha Freemason. Afrika kwa nini haiendelei? Kumbe ni watu ndivyo mambo yao. Lakini kabla sijaongea mengi, hebu twende tukaiangalie kwanza hii clip, na leo nitaenda kukuonyesha marais wawili. Marais wawili tu, sina wengi sana leo, wawili tu, ambapo rais wa kwanza ni huyu aliyepinduliwa hapo Gabon. Huyu si mwingine ni Ali Bongo aliyepinduliwa na Brice Nguema. Lakini rais wa pili utakayemuona leo au nitakao kuonyesha leo, rais wa pili anaitwa Denis Sassou Nguesso, rais wa Congo Brazzaville, taifa la siri linaloendeshwa kama Korea Kaskazini namna inavyoendeshwa kwa siri, lakini mtawala wake. Okay, hebu twende angalia hii clip hapa.
Haya, hapa unapona hawa ndo hawa wanaenda kuwapa, na huyo hapo mkono wa kushoto huyu Omar Bongo, nani Ali Bongo, huyu rais wa aliyepinduliwa, huyu rais wa Gabon, huyu anajiunga kuwa Freemason, anajiunga kuwa Illuminati. Huyu rais huyu, angalia, huyu ni Ali Bongo. Haya ndo viapo vyao hivyo wanavyopeana hapo. Raisi, imagine, ni rais wa nchi anajiunga kuwa Freemason, na hapo anaapa hapo, mimi Ali Bongo ninaapa kuingia kuwa ni mwanachama wa Freemason, mwanachama wa Freemason, na ninaapa kuitumikia, na nitakapoenda kinyume basi taratibu na sheria zote za Freemason zichukue mkondo wake. Ni kiapo hiki. Hiki ni kiapo, rais wa nchi anaapa kwenye Freemason. Hapo tayari ameshaapishwa. Tayari unaona anapewa vyeo, anavalishwa hivyo, ni vyeo hivyo. Huko Freemason huko. Ni vyeo hivi. Kwa sababu tukasema sisi tumejikita kukuletea habari ambazo ni habari za ukweli. Haya, huyo anapandishwa sasa kwenye mimbari pale. Tayari hapo. Umeona hiyo ishara. Kwa maana kuwa hiyo ni ishara ya kuchinja. Akienda kinyume maana yake atakufa. Ndio maana unaona ishara hiyo. Ngoja nikuonyeshe rais mwingine. Huyu hapa, huyo anaweka ishara ya nini? Ya kiapo. Huyu sio mwingine huyu. Huyu ni rais wa Congo Brazzaville. Congo Brazzaville. Na jina lake anaitwa Denis Sassou Nguesso. Naye ameenda hapo kujiunganisha kwenye Freemason. Sijui unanipata vizuri. Unanielewa vizuri? Mpenzi mtazamaji, mwana ukuu wa Mwafrika, mwana IBM. Unanipata vizuri? Hawa ni viongozi wa Afrika hawa. Huyu Denis Sassou Nguesso, huyo anaapishwa huyo. Na hawa jamaa wameshika mapanga, unaona anaapishwa hivyo kwa maana kuwa siku atakapojiondoa kwenye hicho chama cha Freemason atakuja kufa. Sasa ikiwa kiongozi anajiunganisha, kiongozi wa nchi anajiunganisha na Freemason, unategemea hilo taifa litakuwa namna gani? Nimekuonyesha mfano hawa wawili tu, lakini sio hawa wawili tu. Wako wengi tu, wako wengi tu, sio hawa wawili tu, wako wengi tu waliojiunganisha huko Freemason. Ha?
Umeona kama nilivyotangulia kuongea hapa, Afrika haiendelei sio kwa sababu ya kitu kingine, no. Kwa sababu watu wanapomwacha Mungu na kwenda kwenye mambo ya ajabu ajabu, kwenda kwenye matambiko ya ajabu ajabu, Afrika haiwezi kapiga hatua.
Wasomaji wazuri wa Biblia wanaelewa kuna andiko moja linasema kuwa nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika ndani ya Biblia. Lakini nina imani pia kwa ndugu zetu Waislamu pia, mtu ambaye anaabudu mashetani, huyu mtu hawezi akapata mafanikio. Sasa unaona, tunajiuliza, Afrika ina rasilimali, Afrika ina madini ya dhahabu, ina uranium, ina tanzanite, ina madini ya zinki, ina bauxite, ina coltan, ina cobalt, ina yani kila kitu unachoweza kukiongelea duniani Afrika, kwa sababu by the way nchi inayoongoza kwa kuwa na rasilimali nyingi ni Urusi, alafu inafuata Afrika. Afrika ambako sasa huko Afrika kuna nchi nyingi tu zenye mali. Sasa niambie ndugu yangu mpendwa, kwa namna hii, kama kiongozi mkuu anaenda anajiunganisha Freemason, kama kiongozi mkuu nisemeje, ni mshirika wa Freemason. Umeona mwenyewe walivyokuwa wanaapa na vile viapo kuwa mimi siku nikienda kinyume na basi hiyo siku ndio siku ambayo nife. Umeona wanafanya hivi, kile ni kiapo. Na hawa ni marais, nimekuonyesha marais wawili, mmoja ni huyu ambaye amepinduliwa juzi hapa, nani, Ali Bongo, na mwingine ni Denis Sassou Nguesso wa Congo Brazzaville. Na ndio Afrika hii unayoiona hii Afrika ina viongozi wengi wa namna hiyo, na viongozi ambao kwa bahati mbaya sana walikuwa wanampenda Mungu. Matokeo yake nafikiri tunaweza kuyajua. Okay, kabla sijaenda huko, lakini ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 44, Biblia inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu yeye ni muuaji tangu mwanzo, na aongeapo huwa anaongea uongo, kwa sababu yeye ni baba wa uongo. Na ukisikia ahadi nyingi sana za viongozi wa Afrika, mkituchagua tutafanya hivi, mkituchagua tutafanya hivi, mkituchagua tutawaletea maendeleo haya, mkituchagua itakuwa hivi na hivi. Kumbe hawa wameenda kujiungamanisha na mashetani, wameenda kujiunganisha na shetani mwenyewe. Sasa ukijiunganisha na shetani mwenyewe, matokeo yake ndio haya tunayoyaongelea, eh? Viongozi wa Afrika hawa ambao wewe mwenyewe umewaona. Kwa sababu sasa ukiwa chini ya shetani, maendeleo yatakujaje? Otherwise nao ujitangaze kabisa kuwa mimi nimeamua kuwa ni Freemason, lakini ni utajiri ambao ni wa kwao wao. Ndio tunajiuliza hapa, tatizo ni nini? Afrika viongozi wanakuwa na fedha nyingi, lakini nenda ukaangalie maisha ya wananchi, nenda ukaangalie maisha ya wananzengo. Kumbe tatizo ni hili, kujiingiza kwenye mamikataba haya, mamikataba ya kishetani, kujiingiza kwenye mikataba ya hovyo kama hivi ambavyo mmeona nyinyi wenyewe. Nani huyu Denis Sassou Nguesso, lakini pia Ali Bongo juzi kapinduliwa hapo Gabon. Ni hawa watu. Huu ni mfano wa viongozi wengi wa Afrika, na ndio maana unakaa unashangaa. Sasa nikuambie kitu kimoja, viongozi ambao hawako huko na wanampenda Mungu ni viongozi ambao wamefanya maendeleo sana katika mataifa yao. Na mfano mmojawapo nitakupitisha kwenye mifano. Mfano mmojawapo ni John Joseph Magufuli. Huyu ni mtu aliyekuwa anampenda Mungu, kiongozi wa Afrika huyu. Alikuwa ni mtu anampenda Mungu, na popote atakapokuwa lazima atasema hebu tuanze kwanza, hebu tumuombe Mungu. Na salamu zake ataanza kusalimia salamu, Bwana Yesu asifiwe, mwanakondoo ameshinda, tumsifu Yesu Kristo, asalamu alaikum. Ndio salamu zake, kwa sababu ana nini? Asalamu zake Mungu. Anajua kabisa katika kila kitu lazima umtangulize Mungu, na ndio maana unaona alifanya maendeleo makubwa sana. Lakini sasa inafika mahali watu mpaka salamu za Mungu mnasahau, mnakuja na salamu zenu tu za ajabu ajabu, matokeo yake mimi sijui ni nini. Kwa ndio viongozi hawa wa Afrika ambao wao kazi yao mimi naweza kusema ni kumtumikia shetani. Ndio maana wanaenda wanajiunganisha kwenye mamikataba ya hovyo, mamikataba ya ajabu ajabu, viongozi wa Afrika hawa. Na mtu mwingine aliyekuwa anampenda Mungu sana na akafanya maendeleo makubwa ni mzee wetu Pierre Nkurunziza wa taifa la Burundi. Na kwa bahati mbaya ilikuwa 2020 nafikiri Pierre Nkurunziza alifariki dunia. Na mtu mwingine aliyefanya maendeleo lakini alikuwa anampenda Mungu sana ni Colonel Muammar Gaddafi, ambaye alifanyia makubwa sana Libya, kwa sababu sio mwabudu shetani, hajajiunganisha nayo manini yenu haya mafreemason haya.
Na ndio maana akafanya makubwa, akaifanyia makubwa Afrika. Mtu mwingine aliyekuwa anampenda Mungu na akafanya makubwa kwenye taifa lake alikuwa ni Saddam Hussein. Lakini manyang'au wakaja wakamchinja, wakamuua Saddam Hussein, huyu mtaalamu. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida kuwa taifa likiwa na kiongozi ambaye sio mwabudu shetani, ni mtu anayemwamini Mungu, Mungu Mwenyezi muumba wa mbingu na ardhi, ndio nayemuongelea, kwa sababu sisi sote Wakristo pamoja na Waislamu wote tunamwamini Mungu Mwenyezi muumba wa mbingu na ardhi, sio shetani. Sasa mtu anaenda kujiunganisha huko Freemason, manake huyu ni mwabudu shetani, kwa sababu bosi wa Freemason ni shetani mwenyewe. Sijui sana kwa upande wa ndugu zangu Waislamu, mtanisaidia na nyinyi, lakini upande huu wa Biblia, ukisoma kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ndio sasa tukishapata hawa viongozi wanaotumikia kusudi la shetani, viongozi ambao wamejiunganisha huko kwenye mailuminati, viongozi ambao wanaabudu mashetani, viongozi ambao ni devil worshippers, matokeo yake ndiyo sasa kuchinja na kuharibu. Hawajali kuhusiana na maisha ya raia, they don't care at all. Wanachojali wao ni matumbo yao, kujilimbikizia mahela mengi ambayo utadhani wakifa wataenda nayo wakaende wakanunue mbingu huko huko wanakwenda, lakini kumbe ni mapandikizi ya shetani. Kumbe ni shetani amewaweka hawa viongozi. Hii Afrika tunajiuliza, jamani, shida ni nini? Nakumbuka usemi wa mzalendo wa Afrika, mwana wa Afrika, mwana mapinduzi wa kweli ndani ya Afrika. Huyu sio mwingine ni Comrade John Joseph Pombe Magufuli. Aliwahi kuongea akasema, kwani sisi tumerogwa na nani? Mnakumbuka kauli yake. Alisema sisi tumerogwa na nani? Aliyeturoga na nani? Basi mashehe na wachungaji tuombeni ili hili pepo liweze kututoka. Hiyo ni Africa, all over Africa yote watu wamerogwa. Kurogwa kwenyewe kumbe ndo hivi. Viongozi wa Afrika wanaenda kujiungamanisha kwenye maibada ya kipuuzi, maibada ya kuabudu shetani, kuabudu mafrimasoni. Ndio hawa sasa. Huyu kiongozi akiabudu Freemason, wewe utaponea wapi? Ndio maana lile andiko nilokuambia linasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kwa sababu kiongozi wa nchi anachukuliwa kama ni mchungaji wa nini? Mchungaji wa taifa. Sasa mchungaji wa taifa akiwa vibaya, matokeo yake huyu mchungaji akishapigwa, ndio hivyo sasa kunakuwa kumeparaganyika. Ndio matokeo yake wanaanza kutulazimisha wale waliotuletea hayo mafreemason, wanaanza kwa sababu iko kwenye nini zao, kwa sababu wao mle kwenye amri za Freemason wao ni kwenda kinyume na amri za Mungu. Mungu akisema usizini, Mungu anakataza kwenye vitabu vyote viwili, Msahafu Mtakatifu na Biblia Takatifu, anakataza usizini. Wao wanasema sio tu kuzini, nenda kaoe mtu wa jinsia yako, ni mwanaume kaoe mwanaume mwenzako, ni mwanamke kaolewe na mwanamke mwenzako. Ndio hawa sasa wanakuja wakati wanajiuliza, mbona viongozi wa Afrika wengi hawana nguvu ya kupinga? Kumbe tayari washajiunganisha na miungu yao hawa watu, kwa sababu ushoga sijui na hivyo vitu vingine viko kwenye mamlaka ya nini? Mamlaka ya shetani, na bosi wake ni shetani. Ndio haya sasa manini haya mnayoyaona ma Freemason haya. Kwa hiyo tunaelekea wapi? Tunaenda wapi? Afrika yetu inaenda wapi? Kama Afrika yetu ndio hii, viongozi wanajiunganisha na mafreemason. Ndio maana hawaogopi kuiba, hawana hofu ya Mungu. Ndio maana hawaoni shida watu wa chini wakipata shida, kwa sababu ndio kazi ya shetani. Nimekusomea Yohana 10:10, asa mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Wengi wako kwenye kusudi la kumtumikia shetani, ndio maana ni wezi balaa hawa watu, kwa sababu mtu ukimuibia umeshamuua huyu mtu. Naona mfumuko wa bei Afrika, unaona kila kitu yani hakiendi, vitu haviendi. Kumbe viongozi wako huko wanaabudu hayo mashetani. Mimi nikushukuru sana sana mwanaukuu wa Mwafrika, asante sana. Lakini ndio Afrika yetu hii, uweze kuijua, uweze kuitambua, ndiyo Afrika yetu.
Ombea sana Afrika na tuombee sana watu wa Mungu waingie madarakani, kwa sababu mtu anapokuwa na hofu ya Mungu hawezi akaiba. Mtu anapokuwa na hofu ya Mungu atajali maisha ya wengine. Biblia inasema wahurumieni wengine, lakini mtu kama hana hofu ya Mungu atawahurumiaje wakati kazi ya shetani ni kuiba? Sasa huyu shetani ambaye kazi ya mwivi ni kuiba, kuchinja na kuharibu, alafu kuna mtu kiongozi wenu yeye ameenda amejiconnect chini yake huyu shetani, unafikiri atakuwa na huruma na nyinyi? Pigeni kelele, mwisho wa siku ndio vile, ndio inakuwa hivyo. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Ninakushukuru sana mwana ukuu wa Mwafrika. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki.